Mchakato wa kuwalipa fidia waathiriwa wa shambulizi la kigaidi katika ubalozi wa Marekani wa mwaka 1998 hii leo wamekubaliana kwamba waathiriwa hao watapewa kipaumbele katika suala la kutafuta haki.
Mnamo tarehe 7 mwezi wa Agosti mwaka wa 1998, nchi ya Kenya iligubikwa na giza totoro baada ya kundi la kigaidi la Al-Qaeda kulipua bomu ubalozi wa Marekani hapa jijini Nairobi, ambapo zaidi ya watu 200 walifariki dunia huku maelfu ya wengine wakipata majeraha na wengine kuachwa na ulemavu wa kudumu milele.
Will the U.S. walk the way it talks about the new U.S. policy? If this can be a magic through the Senate Ad hoc Committee to ask the president to call the U.S. president and present us instead of going round and round, so that all these victims who are suffering can get their compensation.
Hatimaye mchakato wa kuwalipa fidia waathiriwa wa mkasa huo miaka 25 baadaye umeanza, huku kamati teule ya muda ya Seneti ikikutana na mawakili na wawakilishi wa waathiriwa hao ikiwemo wakili Philip Mussolini.
So we will stay in the fight. I know you two will stay in the fight. And we do have alternatives. But I'll say this frankly, if I start telling Senator X and Congresswoman Y that I have another way to do it and it'll only take me 20 years, one of them is going to say, "Call us in 20 years." So the answer for our victims now is there may be other ways to do it. There may be a couple decades of a solution down the road, the International Court of Justice, New York courts, anything that we can all imagine, all the really good lawyers.
Aidha, Daktari Ramona Tasco.